Kuhama na kuhamia limejitokeza, japokuwa idadi ya wapya waliohamia ACT si kubwa. Baadhi ya waliotambulishwa leo ni wale waliokosa nafasi ya kuteuliwa, na mmoja wao akiwa ni Philip Mwakibinga aliyetoka Chadema na kuingia ACT Wazalendo.
Nilikuwa mgombea katika jimbo la Lupa kwa tiketi ya Chadema, nilishika nafasi ya tatu, lakini matokeo yake wamempa nafasi ya gombee mtu aliyeshika nafasi ya pili ambaye amekuwa mbunge kwa miaka 15 ndani ya jimbo la Lupa. Nafasi ya kwanza wamemuacha bila sababu zozote za msingi, lakini nilivumilia. Mbaya zaidi, wameenda kubadilisha matokeo ya mgombea wa udiwani katika kata ambao nimezaliwa, kata ambao ni nyumbani. Kama demokrasia inakosekana mahala ambapo wamehubiri kwamba ndio waenezi wa demokrasia, lazima uitafute mahala pengine ambao naamini ndipo sahihi. Kuna vyama almost kama 20, 21, sijakwenda, nimekuja ACT, nimesoma Azimio la Tabora, nimesoma katiba yao. Nahitaji kuendeleza mapambano na kuhakikisha kukomboa jamii ambayo imeshindwa kukombolewa na vyama vingine hususan Chadema.
Saa ulioivaa ina picha ya mgombea wa Chadema.
T-shirt hii hapa, hii nembo, hii saa, leo ndazikabidhi mahala husika, niende mbele zaidi. Kwa hiyo tunaanza moja kwa moja.
Hata hivyo, wanasiasa wengine katika mkutano huo wa ACT wanaridhia maazimio ya chama chao leo hii.
Nilikuwa nagombea ubunge jimbo la Ubungo na nilifanikiwa kushinda kura za maoni kwa kishindo, lakini kwa sababu chama changu ndio kinachoteua mgombea kwa mujibu wa katiba ya chama, ili jina lilivyofika kamati kuu wakaona kwamba bado wakati haujafika wa mimi kupeperusha bendera kupitia jimbo la Ubungo. Uongozi ni hekima na uongozi ni demokrasia pia.
Zungumzaje watu ambao baada ya kuenguliwa au kukatwa suluhisho wao ni kuhama kutoka chama kimoja kwenda kingine?
Au wanakuwa hawana mapenzi ya dhati na chama, kwa sababu kama unaamini katika kile unachokifanya, kila kitu kina Mungu. Kwa hiyo wakati wa Mungu ukifika, tunafundishwa hata katika uongozi kuwa wavumilivu.
Naam, na wakati huu sasa.